Ehe, unaitwa nani?
Kama kawaida.
Wewe ni Mtanzania?
Mimi ni Mnyalu kabisa.
Wewe usiniambie.
Mimi Mhehe kabisa.
Mhehe.
Watanangozi pale kwa Kalemie.
Wewe.
Mimi nadhani nitakuwa ndo Mhehe wa kwanza kuendesha Tesla.
Yaani Mhehe wa kwanza kuona Tesla. Niambie sasa siri ya mafanikio.
Siri ya mafanikio bwana ni kuwa humble na hard work na kuwa
Unavyosema humble, mbona umeanza kwa kujivuna sana kusema wewe Mhehe wa kwanza?
Hapana. Mimi umenishika hapo hapo, umenishika.
Endelea na siri zako.
Lakini ukweli unabakia kuwa ukweli. Mimi ni Mhehe wa kwanza kuendesha Tesla. Kama kuna Mhehe mwingine ajitokeze.
Tesla Cybertruck. Biashara yako kubwa ni nini?
Mimi biashara yangu kubwa bwana, mimi ni truck driver. Nina own trucks.
Yaani dereva lori?
Mimi ni dereva wa lori tu.
Mbona dereva lori wa Tanzania hawana Tesla?
Sasa si Tanzania. Naichekesha bwana. Na hiyo mimi ndo wa kwanza. Kwa kila kitu nakuwa nafanya mimi kwanza, wengine ndo wanafuata.
Safi sana.
Ehe.
Safi sana.
Na watengenezea njia, wengine wanafuata.
Na ilikuwaje, ulipataje fursa ya kuja hapa?
Fursa ya kuja hapa, mimi nilikuja na scholarship ya soka. Nilikuwa nacheza mpira Tanzania. Bahati nzuri nashukuru Mungu nikachaguliwa kuja kwenye exhibition ilifanyika pale Dar es Salaam. Katika wachezaji 8 tuliochaguliwa na mimi nilikuwa mmoja wapo.
Na ulivyokuja hapa ukazamia? Ukatoroka?
Hapana, nilivyokuja hapa mimi nikaingia shule, nikapapenda Marekani kwa sababu ya kazi, nikafanya mpangilio wa kukaa baki.
Kwa ushauri wako kwa Mtanzania akitaka kuja Marekani ni ushauri gani?
Njia mbili. Njia nzuri ya kwanza ni kucheza DV Lottery, kwa sababu unakuja hapa na kila kitu cha kuwa uhalali wa kuishi. Ni programu ya serikali ya Marekani ambayo inatoa visa 55,000 au green card 55,000 kwa nchi yoyote ambayo ina wapungufu wa watu wa kuingia hapa Marekani kwa huo mwaka. Kwa hiyo mwaka kwa mfano Nigeria haipo katika hiyo visa, Tanzania ipo. Na tunashukuru Mungu.
Wa apply wapi?
Wana apply sasa hivi, kuna sehemu mbili tatu za kuingia kwenye website.
Website gani?
Kaeni sehemu nisaidie.
dvprogram.state.gov.
dvprogram.state.gov. Waende wacheze, ni kama
wanacheza kama bahati nasibu. Na hii kitu ni bure kabisa. Lakini inashauriwa usiki professional, especially unapofanya kwenye masuala ya picha. Wanahitaji picha yako ya passport size ambayo inatakiwa hiyo digital, ambayo inatakiwa hiyo clear, ina vigezo vyake inatakiwa ufuatilie. Kwa hiyo kuna vitu vingi sana vya kufuatilia ambavyo unatakiwa uvizingatie.
Kaka, unaitwa nani?
Ernest Makulilo. Au EBM Scholars.
Makulilo, kina Makulilo wa Kigoma.
Makao makuu ya nchi haya.
Asante sana. Na Miki Fujo.
Usioumiza.